Now let's move on. And Okoa Mombasa Coalition has vowed to sue the Technical University of Mombasa after its members were denied entry into the premises earlier today for a forum geared towards highlighting feasibility shortcomings of the SGR project. Led by economist David Ndii, former Constitutional Review Commission chairman Professor Yashpal Ghai, the activists said they will head to court for damage compensation.
Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Na hii sio vuguvugu, lakini ni platform ya uchumi wa eneo hili la Mombasa County na pwani kwa jumla. Yale issues ambazo tulikuwa tunataka kuyatatua au kuyazungumzia ni yale ambayo ingesaidia serikali kuweza kupanga au kutoa mipangilio mwafaka, kwa sababu wametunyima fursa ya dialogue, na kile ambacho tunauliza leo is still the same thing. Tunahitaji dialogue na serikali na stakeholders wote wa upande wa uchukuzi, that is transport sector.
Tuko hapa, lakini mkutano huu umevunjwa leo, tutaupanga mwingine next week na tutaendelea kupanga, and we're going to discuss about the SGR na ukora. We're going to discuss about the port. We are going to discuss about taking services from Mombasa to other counties for the benefit of other people at the detriment of Mombasa residents.